Saizi watu wale wazazi wa watoto waliokuwa wanafanya ugaidi na majina yao yakajulikana ulimwenguni kote, kwa watoto hao wazazi wao walikuwa ni magaidi. Mpaka leo unakuta watoto hao hawawezi wakapata nafasi wala hifadhi kwenye nchi zingine kwa sababu wanajulikana kama ni magaidi. Hivyo Mungu atusaidie sisi kutunza majina yetu, na mwisho wa siku jina ni alama ya ukuu. Ndio maana Bwana Yesu pamoja na kazi kubwa yote ya ukombozi aliyoifanya, Mungu moja ya kitu alichompa akampa jina lipitalo majina yote. Utasoma hapo katika kitabu cha Wafilipi 2:9 utaona baada ya kumaliza kazi ya ukombozi Mungu akampa Bwana Yesu, akamwadhimisha, akampa jina kubwa lipitalo majina yote, ili kwa kila goti lipigwe linapotajwa jina hilo, kwa vitu vilivyo juu mbinguni na vitu vilivyo duniani na vitu vilivyo chini ya dunia. Mungu akubariki na Mungu akutendee mema. Unapoendelea kujifunza, unaweza ukaendelea kuwashirikisha rafiki zako kupata jumbe hizi ambazo Bwana amekuwa anaachilia kwetu. Bwana akubariki. Nimekuombea jina lako likapate kukua na kukua, pia litunzwe na Bwana. Amen. Mungu akubariki sana.